Bad Buzz Records, Rhyme Son, Rhyme Son.
Snota G5 Cabinova Ukonga Hood, Ukonga Homeboy, leta dharau nivunje mbavu akupeleke Moi, na zimudu beki zao mechi hii ya watoboi. Wakali wao wametubu wapo hoi, tunatokea wapi? Ukonga, Ukonga, tunawaziba midomo wanaochonga. Tumevikwa mataji tokea Skonga, kipaji ndo mtaji na wanangu tunasonga. Wanakata gogo wakati si kitaa, tunakata shobo. Ukonga logo, shtuka dogo, usicheze mbali nyumbani, unga robo. Nota boy, nota a, nota peke yake. Siku hizi nimekuwa baba, naitwa baba lake. Naijua mitaa kama Jefu wa kitaa, mi ni supa kwenye taa, naishi bongo da, nipo na wana wa kitaa, tunaganga njaa. Hii ndo life ya uswazi, tozi unashangaa. Sister dua kivua nguo na vua dagaa.
Leo kukutana na wewe. Sisi kama Mtua TV leo tulikuwa tunazunguka kwa ajili ya kumuongelea Nota, kufahamu Nota anafanya nini kwenye mziki, harakati zake na mambo yake kwa ujumla. Wewe umemfahamu Nota kwa muda gani?
Mimi nimemfahamu kwa muda mrefu kutokana na miziki yake mizuri anaoimba.
Basi asante sana, asante sana Fatma. Na kwa huku Ukonga naamini wewe upo muda mrefu.
Nota G5 Nova Ukonga Hood, Ukonga Homeboy, leta dharau nivunje mbavu kupeleke Moi, na zimudu beki zao mechi hii ya
Nota umemfahamu tangia shuleni au ni ukubwani tu katika harakati zake za mziki ukamsikia redioni au mtaani mmekuwa naye?
Mimi nimemfahamu tangia nipo huku huku, nimefahamu kutokana na kwenye redio, kwenye ma TV mbalimbali, ndio nimemjulia huku huku.
watoboi. Wakali wao wametubu wapo hoi, tunatokea wapi? Ukonga, Ukonga, tunawaziba midomo wanaochonga. Tumevikwa mataji tokea Skonga, kipaji ndo mtaji na wanangu tunasonga.
Okay, asante sana. Na kwa kumshauri Nota kama msanii anayekuja kwenye mziki, wewe ulikuwa unamshauri kitu gani?
Wanakata gogo wakati si kitaa, tunakata shobo.
Mimi nilikuwa namshauri aendelee kupambana, aendelee kufanya vizuri katika miziki yake, Mungu atamjalia.
Ukonga logo, shtuka dogo, usicheze mbali nyumbani, unga robo. Nota boy, nota a, nota peke yake.
Asante sana dada Fatma, shukrani sana. Sisi kama Mtua TV tunashukuru kwa support yako.
Siku hizi nimekuwa baba, naitwa baba lake.
Siku nyingine tukikuhitaji tena tutakutafuta.
Naijua mitaa kama Jefu wa kitaa, mimi ni super
Shukrani sana.
Haya, asante, hata mimi nashukuru pia.
kwenye taa, naishi bongo da, nipo na wana wa
Asante sana. Mambo vipi Maka?
Poa.
Leo tumeona tuje kuwatembelea pande hizi za magereza.
Ndio.
Naona upo golini unakula vichwa tu.
Ya sawa. Nakula vitu.
Niambie mwanangu, katika harakati za mziki unamjuaje Nota na unamuongeleaje Nota kama mtoto wa Ukonga? Naamini mmekuwa naye, mnafahamiana naye na mnamjua vizuri.
Sasa namjua vile mwanamuziki mzuri na vitu vyake navikubali sana Snota.
Ndio. Ndio. Umeanza kumfahamu kwa muda gani mpaka sasa?
Kwa sasa hivi muda mrefu sana Snota na kumfahamu.
Haina noma, ni mwanao sana.
Mwanangu sana Snota na show zake nazikubali sana anazopiga sema.
Haina noma, tuko naye katika harakati sisi wenyewe kama Mtua Media tuna support sana issue za mziki. Ndio maana tukaona tuje kuwatembelea na kujua tu harakati za Nota zinakwendaje na mnamfahamu vipi, mnamzungumziaje.
Nashukuru kuja kutembelea na kuja kutembelea na sisi na naomba Mungu mwanangu atoboe katika muziki, najua yuko vizuri sana kwenye show kama hizo hapo.
Sisi tunaelewa, ndio maana tunajitoa kwa ajili ya Nota. Nota kazi zake nzuri, mziki wake mzuri, kazi zake zinaenda.
Nakubali.
Asante sana Maka, shukrani sana, wewe endelea kula vichwa.
Nashukuru ndugu yangu. Pia nakutakia kila la heri mwanangu Nota.
Haina noma, haina noma.
Atoboe.
Pamoja sana. Hili ni goli la magereza, tumemtembelea mwanetu Maka. Sisi kama Mtua TV leo tuko na harakati tukimsupport mwanetu mwenyewe Snota sana, pamoja.
Snota. Poa poa.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina, amina.
Tunafurahi sana kukutana na wewe kaka yetu Jefu ambaye tulikuwa wote katika harakati za mziki na sasa hivi upo katika mambo ya utumishi. Ya, tulikuwa tunapenda tu tuambie unamfahamu vipi Snota katika mambo ya mziki, kwa sababu tulikuwa wote muda mrefu na naamini unamfahamu vizuri.
Asante sana. Kimsingi Snota nimemjua muda mrefu hata kabla sijaokoka, hata sijawa kuwa mchungaji. Nimemjua muda mrefu na nilikuwa ni mimi ni producer pia.
Ndio.
Niliproduce baadhi ya nyimbo zake na amekuwa katika mziki kwa muda mrefu, almost karibia tuseme kama miaka 10 or so. Ndio amekuwa ni mtumishi, samahani, amekuwa ni mwimbaji wa underground wa miaka hiyo.
Asante, asante sana. Na harakati ulikuwa ukifanyia pale pale Zion, hizo nyimbo ulizofanya na Snota mlifanyia pale pale Zion?
Ndio tulifanya pale pale Zion Studio. Kwa zilikuwa kama nyimbo kama album au nyimbo 5 6 hivi kama sikosei.
Da, asante sana. Na kwenye swala la nidhamu pia unamwongeleaje mdogo wetu Snota?
Kimsingi Snota ana nidhamu sana na ni mtu ambaye ulikuwa ukimwambia kitu anakifanyia kazi. Hapa Snota umekosea, anajirekebisha. Hapa Snota anaenda hivi, anafanya hivi. Yaani ni mtu ambaye alikuwa na nidhamu na kimsingi nilimpenda sana. Nilimpenda sana kipindi hicho nilikuwa producer.
Ni aje Black?
Kama kawaida mwanangu, mwana wane niambie mwanetu Pakistana.
Sana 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 tu leo kama Mtua TV tumetembelea pande hizi za Ukonga kumwongelea Mchizi wetu mwenyewe Snota, tumesikia ngoma zake zinagongwa gongwa sana redioni, kwenye mitandao, kwenye bodaboda, wapi hivyo.
Sho sho.
Hem, niambie mwanangu, unamjuaje Snota?
Oya omboi, Snota kasafa sana huyu wa mbwa. Mimi nimesoma naye toka chekechea, ma CMC kama mazimu pafunusa pafu kujamba.
Yeah man.
Dogo kaso sana fumichana na charaza, huyu anakuja kuiokoa Ukonga, yani magereza kama unavyojua sisi.
Sana
Kaso sana na michano yake inakubalika na mdogo wetu yuko vizuri na sisi tushampanga mipangilio. Umeelewa bwana?
sana sana
Hii chemchemu haikauki.
yeah man. Ndio da Black Seed tumekuelewa sana. Maneno yako ni machache ila umenyoosha mwanangu.
Washaloga sana kwa bwana mdogo, lakini hawataweza.
Hebu mpe maneno mawili kumshauri katika harakati zake za mziki.
Oya, asikate tamaa au sio? Pafunusa pafukujamba kama kawaida ndani ya nyumba CMC kama mazimu au sio? Dogo yuko vizuri, mimi nachompa kwamba akaze kamba. Yani akaze kamba, asiogope, sio akina nani, sio akina nani. Yeye akaze kamba. Asiangalie machawa machawa nini namna gani vipi, sisi wanao Ukonga tunamkubali miaka 700.
Asante sana Black, asante sana, tumekuelewa pamoja sana.
Hamna noma mwanangu yani.
Tukikuhitaji tena tutakutafuta pamoja.
Tupo sana. Huyu mwanetu micharazo kama kada ataweza kama ulimbo. Yani utaweza mpaka maka na mtakubali kabla prime.
Asante sana.
Game's over.
Asante sana, asante sana kwa kutembelea channel yetu ya Mtua TV. Asante sana, tuko pamoja, tusiache kumsupport mwanetu.
Hamna noma. Peace and love.
Pamoja sana, asante sana.
Haina noma mwanangu. Wote wanamkubali machizo wa ghetto ghetto machizo marafiki wakiwa na mavaa mpaa sura.
Shukrani. Poa mwanangu, inakuaje Asmani?
Poa poa bro.
Katika pita pita zangu nikaona leo tukutembelee. Sisi kama Mtua TV tumepita hapa na sababu kubwa iliyotufanya tupite hapa ni baada ya kusikia unagonga sana ngoma za Snota.
Ndio. Ndio.
Ndio mtu ambie mwanetu unamwongeaje Snota?
Ah, Snota mimi mshikaji wangu sana. Kwanza mshikaji, afu pili bwana mdogo wangu yani. Ni hivyo yani.
Ndio. Da Asmani, sisi tunakubali na tunakubali kazi yako kama hivi mwanangu, mambo yanaenda, unakula vichwa.
Ndio.
Ndio, na unavyogonga ngoma za wasanii, unachokifanya sisi tunakikubali kwa sababu unasupport wasanii wetu.
Sawa sawa.
Ndio, na sisi wenyewe tupo kwa ajili ya kusupport upcoming wasanii na sio wadogo tu, hata wakubwa tunafanya nao.
Ndio ndio.
Tushafanya na wengi, sasa tukaona kwa hili acha tukutembelee ndugu yetu, tuambie unamuongeleaje Snota, umemjuaje Snota, mmetoka naye wapi, kama ni masuala ya shule nini, vizuri ukatuambia tuweze kumfahamu vizuri na wasiomjua waweze kumjua vizuri, kwa sababu Snota ni mtoto hapa hapa mtaani na Ukonga, na yeye mwenyewe ni hapa hapa Ukonga. Hem, tuambie watu wanampokeaje Snota, wanamchukuliaje na harakati zake za muziki kwa vile unavyomjua.
Ah, Snota kimziki yuko fresh. Yuko fresh kwenye kuandika, kwenye flow sasa nini. Yuko fresh kimsingi, yani toka shule game anafanya fresh, anapita kama mimi ninavyotaka. Yani safi tu, anaweza ni kimziki, yupo fresh. Wapo wengi lakini yeye yuko sawa sawa yani.
Haina noma, shukrani sana kwa kuwa si watu wa michano na support wanaochana, na Snota tunamjua vizuri, tunamkubali Nota kama Nota. Kashafanya kazi nyingi ambazo tumezisikia, interview nyingi, kazi zake zinakwenda hivyo, tukaona tukutembelea. Asante sana Asmani, kwa muda mwingine tukihitaji tena tutapita tena kujulia mawili matatu.
Karibuni bwana, endeleeni msupport game la Bongo bwana, si unajua?
Asante sana. Ni Mtua TV, leo tuko kwa Asmani hapa, tumekuja kumtembelea na kusikia mawili matatu kuhusiana na Snota. Ya, ngoja tusogee mbele tuangalie, tusikie na wengine watasema nini, watamuongeleaje Snota.
Yeah.
Asante sana.